Habari ya jioni mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Na Kalonzo Musyoka ameanza kuwa tishio kubwa sana kwake William Samoei Ruto kwa sababu Kalonzo Musyoka hatimaye ameanza kampeni zake za kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na haswa ameanza kule Mount Kenya ambako William Samoei Ruto aliweza kujizolea kura mingi sana. Na Kalonzo Musyoka alianza kule sehemu za Embu, aelekee hadi kule sehemu za Tharaka Nithi. Lakini cha kushangaza mtazamaji wangu, maofisa wa usalama ambao walitoa amri kwa William Samoei Ruto waliweza kumkataza Kalonzo Musyoka asiwahutubie Wakenya kutoka kule sehemu za Tharaka Nithi. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameanza kuona ya kwamba Kalonzo Musyoka iwapo wataendelea kupewa nafasi na kupenya kuingia kwa wananchi, basi William Samoei Ruto hatokuwa hasikiki tena pale Mount Kenya ifikapo mwaka wa 2027. Na Kalonzo akizungumza kule sehemu za Embu aliweza kuelezea vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kufanya maisha yawe magumu hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji wangu, niko na ripoti ambazo zitaweza kukushtua siku ya leo kutoka kwa Kalonzo Musyoka. Lakini kabla sijakuletea hizi ripoti mtazamaji wangu, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Kalonzo Musyoka kwenye ziara zake za kisiasa kule Meru ama kule sehemu za Embu, Mount Kenya, alisema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo inawalaghai wa Kenya. Kwa mfano, kuna ule mpango ambao ulikuwa umeanzishwa na CS Treasury Njuguna Ndung'u wa government to government deal, ile ya mafuta ambayo ilikuwa inatoka kule Saudi Arabia na inakuja hapa nchini Kenya. Lakini Kalonzo Musyoka ameweza kufafanua wazi na kusema kwamba hiyo tu ilikuwa ni kuwalaghai wa Kenya na hakuna jambo kama hilo ambalo liliweza kutendeka kipindi kile. Na pia Kalonzo Musyoka ameendelea na kusema ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwisha, kulingana na matamshi yake, amesema ya kwamba hii ni serikali ambayo ya kubomoa bomoa, yani ya kuhamisha wananchi ndiposa waweze kupata nafasi ya kutengeneza ile affordable housing. Na Kalonzo Musyoka amewaahidi wa Kenya kwamba iwapo watamchagua kama rais pale mwaka wa 2027, kitu cha kwanza atahakikisha kwamba ameondoa hii housing tax kabisa. Mambo ya housing yeye ataondoa kabisa, kwa sababu hili jambo linafanya Wakenya waweze kugharamika zaidi, waweze kulipa kodi zaidi, jambo ambalo yeye akiwa rais hatoweza kulifanya kabisa. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake Kalonzo Musyoka vile ambavyo aliweza kupambana na maofisa wa usalama kule Tharaka Nithi wakimzuia asiweze kuhutubia Wakenya, na vile ambavyo aliweza kuzungumza baadaye na Wakenya kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video na kukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Kalonzo vile ambavyo ameanza kuwa tishio kwa William Samoei Ruto kabla hata ya mwaka wa 2027.
Sasa hata mapasta wameanza kuambiwa, hebu tupatie idhini, namba ya waumini wako ni wangapi, unatoa sadaka kiasi gani? Unaona hiyo? Na huku kuna uhuru kuabudu, unataka pia kutoa ushuru maombi, haiwezekani. Na wao wengine wanajuta. Kwa hivyo jambo la gharama ya maisha ndio ambayo inakera wananchi wa Kenya. Mliambiwa hapa, rais mwenyewe, na alifanya vizuri kuja hapa Embu. Kwa nini hakunialika na ni nyumbani katika Madaraka? Nitaenda kuuliza Cecily, unawezaje kusahau Kalonzo Madaraka Day na ni nyumbani? Alright? Lakini akaja hapa tarehe 26 mwezi Mei, na leo tuko February.
Mkaambiwa mtajengewa hapa parking area ya ghorofa 7. Mliambiwa hivyo na mkahamishwa. Hii serikali ya Kenya kuisha jina yake ingine bomoa bomoa. Sema bomoa bomoa. Yaani ina bomoa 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 kila kitu. Nasikia sasa mimi nawaambia Kenya Kwanza, kama hawata na wakatoa watu zaidi ya 3,000 hapa, hawana mahali ya kwenda. Wananchi wanasema kama hamjengi hii project 26 of May wanawangojea. Hakuna contractor, hakuna dalili yoyote, na rais mzima anakuja kuandaa watu wa Embu, atawajengea. Basi waambie Kalonzo amewaambia msipofanya hivyo in June tutarudi tuambie watu wetu warudi mahali walikuwa. Wangapi wanakubaliana na mimi hapo? Hata wanasema bomoa bomoa kila mahali, housing, housing tax, kodi ya nyumba. Alafu nimeona hapa moja wamejaribu pale, lakini unauziwa 4.9 million, unalipa miaka 30 na unatozwa ushuru kwa nguvu, upende usipende. Utamu wa kutoa kodi ni kutoa kwa hiari yako, sio kulazimishwa. Na mimi nawaambia kabisa Wakenya ambao wana payslip, hakuna mtu ambaye halii. Nilisema mimi Mungu anijalie niwe rais wa sita. First, ile inaitwa executive order ni kutoa ushuru huyo wa nyumbani kabisa, ndio watu wapate angalau nao, na kuteremsha gharama ya mafuta. Tulisikia maajabu wakati wa hiyo national dialogue. Nilimuuliza Cecily, wewe umesikia vile nimesikia? Waziri wa fedha Profesa Ndung'u anakuja anatuelezea vile inaitwa government to government, G to G, mafuta kutoka Uarabuni yanakuja hapa sijui kwa bei nafuu. Baadaye badala ya bei nafuu, Uganda imepeleka Kenya kotini, yaani Museveni anapeleka Ruto kotini, hata anaharibu uhusiano wa Afrika Mashariki. Na mimi binafsi nimepigania Afrika Mashariki iwe kitu kimoja. Hata juzi watu wa South Sudan wameingia, Somalia wameingia, sababu tunajua Somalia ikiingia East Africa tutapata amani kwa mpaka wetu, ili watu wetu waishi kwa amani na soko ipate kupanuka. Hiyo G to G ikawa ni porojo mpaka mwishowe Treasury wakakubali. Hiyo ilikuwa ni kulaghai wananchi wa Kenya. Mambo sera zote. Mzee Moi aliyekuwa rais wa Kenya alikuwa anatuambia, huyu mzee atakumbuka. Moi alikuwa na Mungu amlaze vyema.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa kwenye ziara zake za kisiasa ama campaigns za kutafuta nafasi ya upresident pale mwaka 2027, na aliweza kuzungumza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza ambayo kutoka ingie kwenye mamlaka imekuwa ikifanya maisha ya mwananchi wa kawaida ikuwe ngumu zaidi na zaidi. Kwa hivyo yeye kama Kalonzo Musyoka, kama angepata hii nafasi ya kuwa president pale mwaka wa 2027, basi angeweza kurekebisha mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa imefanya yaende mrama kwenye hii miaka 5 yao ya utawala, kama vile bei ya mafuta ambayo kwa sasa iko juu sana ukilinganisha na vile ambavyo ilikuwa kabla serikali ya Kenya Kwanza haijachukua usukani. Na mtazamaji wangu, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuwatuma maofisa wa usalama wakamsimamishe Kalonzo Musyoka asiweze kuwahutubia Wakenya kutoka kule Mt.Kenya. Je, William Samoei Ruto ameanza kuogopa Kalonzo Musyoka mapema hivi ama ni kwa nini aliweza kumsimamisha Kalonzo Musyoka asiendelee na ziara zake za kisiasa kule Mt.Kenya? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, na mtazamaji wangu, na kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa kwenye Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kufahamisha mtazamaji wangu.